Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake ni kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kipindi hiki kinatayarishwa moja kwa moja kutoka hapa seminarini Segerea. Na kama una maswali au maoni, tuma kwa namba zifuatazo: 0756 47 81 78 au 0734 06 99 67. Ili tuweze kuendelea na kipindi chetu cha leo na kukaribisha tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Bikira Maria, msaada wa daima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na radio wa shiriki Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Mada yetu ya leo inazungumzia juu ya madhara kwa wanaume yatokanao na unyanyasaji wa majumbani. Mada yetu ya leo kwanza itajikita zaidi kipengele cha kwanza ikiwa inaongelea maana ya unyanyasaji mintarafu mada yetu. Kipengele cha pili kitakuwa uhalisia katika dunia ya leo, mtu anaposema mwanaume ananyanyaswa. Kipengele cha tatu ndio kiini cha mada yetu ya leo ambacho ni madhara kwa wanaume yatokanayo na unyanyaswaji wa majumbani. Kipengele cha nne ni Biblia, mafundisho yake juu ya unyanyasaji wa majumbani kwa wanaume. Kipengele cha tano kitakuwa mafundisho ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki kuhusu unyanyasaji wa majumbani mintarafu maada yetu ya leo. Kipengele cha sita ni mafundisho ya mababa wa kanisa kuhusu unyanyasaji wa wanaume majumbani. Na mwisho tutaona suluhisho, nini kifanyike ili kuepukana na hii shida ambayo inajitokeza kunyanyaswa kwa wanaume majumbani. Kwanza kabisa tuanze na kipengele cha kwanza ambacho kinatueleza juu ya maana ya unyanyasaji wa majumbani mintarafu mada yetu. Unyanyasaji wa majumbani ni kitendo au mfululizo wa vitendo vya udhalilishaji, manyanyaso au matumizi ya nguvu yanayofanywa na wanawake katika mazingira ya kifamilia au uhusiano wa karibu. Hali hii hutokea pale ambapo mwanaume anadhalilishwa na mwenzi wake, hasa anaweza akawa mke wake au mchumba wake au hata watu wa karibu ndani ya familia, kwa njia mbalimbali zinazoweza kumuumiza kimwili, kihisia au kisaikolojia. Mpendwa msikilizaji, jamii nyingi hasa zile zenye mtazamo wa mfumo dume kama ilivyo katika nchi nyingi za Afrika, nikichelewa kusema ikiwemo nchi yetu ya Tanzania, huzingatia kuwa mwanamume ndiye mwenye mamlaka na nguvu katika familia. Hii imewafanya wanaume wengi waathirika wa unyanyaswaji wa majumbani kujificha au kunyamaza kwa aibu ya hofu ya kuchochewa au hofu ya kuchekwa. Kwa sababu hiyo, unyanyasaji huu hubaki kuwa wa kimya lakini wenye madhara makubwa. Tuone aina hizo za unyanyasaji. Unyanyasaji wa kimwili ni pale ambapo mwanaume anapopigwa, kuchapwa au hata kurushiwa vitu. Japokuwa mara nyingi jamii haijazoea kuona mwanaume akilalamika kupigwa, lakini ukweli ni kwamba wako baadhi ya wanaume hupigwa na wake zao, hali inayoathiri kimwili na kuwafanya waishi kwa hofu. Aina nyingine ni unyanyasaji wa kihisia. Hii hujumuisha matusi, kejeli, dharau au maneno ya kudhalilisha ambayo huathiri hisia ya mwanaume. Unaweza kukuta katika familia, na bahati nzuri baadhi ya mama zetu wamejaliwa ulimi wa kuongea. Unakuta mwanaume anarushiwa maneno ya kejeli. Pengine unaweza kukuta hana uwezo wa kifedha kiasi hicho, atatukana na ataambiwa, mwanaume gani kila siku nakulisha, kila kitu nakuletea. Hayo ni maneno ambayo yanamnyanyasa huyu mwanaume. Mfano, mwanaume anatukanwa mbele ya watoto wake au familia. Hali hii humfanya ajisikie duni, asiye na heshima na wala mamlaka katika familia yake. Aina nyingine ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Hii ni pamoja na vitisho vya mara kwa mara, maneno ya kuumiza nafsi na mazingira ya hofu ndani ya ndoa. Mwanaume anaweza kupata msongo wa mawazo, hofu ya kushindwa na hata kupoteza uwezo wa kufanya kazi au kushiriki kikamilifu katika jamii. Aina nyingine pia ni unyanyasaji wa kiuchumi. Hii ni pale ambapo mwanaume anadhibitiwa kifedha au ananyimwa fursa za kushiriki maamuzi ya kifamilia kuhusu mali. Wakati mwingine mwanaume anaweza kuwa ndiye anayetegemewa kwa kila kitu, lakini bado akazuiliwa kupata au kutumia kipato chake ambacho yeye mwenyewe ndiye kakitafuta. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako. Baada ya kuwa tumemaliza kipengele cha kwanza, sasa tuone kipengele cha pili ambacho kinahusu uhalisia katika dunia ya leo. Mtu anaposema mwanaume ananyanyaswa katika familia. Katika ulimwengu wa leo, unyanyaswaji wa majumbani kwa wanaume ni swala ambalo halizungumziwi sana, hasa katika jamii zinazofuata mfumo dume. Katika jamii nyingi, wanaume wanatarajiwa kuwa viongozi wa familia wenye nguvu na wasiokubali kudhalilishwa. Hali hii hupelekea wengi wao kudhani kuwa hawapaswi kuwa waathirika wa unyanyasaji wa majumbani, na hivyo ni vigumu kwao kutoa taarifa au kutafuta msaada kwa sababu ya aibu na kutothaminiwa na jamii. Hapa tutaona zaidi mambo yafuatayo. Kwanza, uhalisia wa unyanyaswaji wa majumbani kwa wanaume katika nchi yetu. Katika nchi yetu, unyanyaswaji wa majumbani kwa wanaume umekuwa ukikubalika kwa kiwango kidogo sana, na bado unafichwa na kutokubalika na wengi kwa kuwa jamii haijakubaliana na dhana ya mwanaume kuwa mnyanyaswa. Kwa mfano, inaonekana kwenye utamaduni wa Kitanzania, ndoa ni taasisi inayohusisha mume kuwa mfalme ndani ya familia. Hali hii ina maana kwamba mwanaume ni kiongozi anayeaminika, na kinyume chake ni aibu kubwa kwa mwanaume kusema ananyanyaswa na mkewe. Na ndiyo sababu wanaume wengi hawawezi kusema hadharani au kuomba msaada kwa sababu ya imani kwamba wanaume wanapaswa kuwa na nguvu za kudhibiti hali yoyote. Pili, vikwazo vya kurutra na jamii kwa ujumla. Kurutra ni jumla ya maisha, mitazamo, mila, desturi, imani na tabia ambazo jamii fulani hudhihirisha katika kizazi kimoja hadi kingine. Na hii inahusisha pia namna watu wanavyoishi, namna watu wanavyoelewana, namna watu wanavyofikiri na hata wanavyofanya maamuzi katika maisha yao ya kila siku. Kumbe basi, hali hii inaashiria mtazamo potofu katika jamii kuhusu jinsia. Katika baadhi ya mikoa ya nchi yetu, kuna mitazamo kwamba mwanaume anapaswa kuwa na nguvu na ustahimilivu katika familia na hivyo kuwa na hadhi ya kipekee. Wanaume Wanaonyanyaswa kwa mfano kupitia matusi au vurugu za kimwili kutoka kwa wake zao, wanaona kuwa wangeweza kupoteza hadhi au heshima ikiwa wangejitokeza kutafuta msaada. Hii inachangia kushindwa kutoa taarifa kuhusu unyanyasaji, hali inayopelekea madhara makubwa kwa afya ya kisaikolojia kwa wanaume waathirika. Pili, uwepo wa mifumo ya kisheria na elimu ya jamii. Katika jamii yetu kuna mifumo ya kisheria inayolenga kutoa ulinzi kwa waathirika wa unyanyasaji wa majumbani, kama vile sheria ya kuzuia na kupambana na unyanyasaji wa majumbani. Hata hivyo, sheria hii mara nyingi hailingani na changamoto za saikolojia zinazowakumba wanaume waathirika wa unyanyasaji wa majumbani. Hii inatokana na kutokuwapo kwa vipengele vya kuzingatia jinsia zote katika utekelezaji wa sheria. Baada ya kuwa tumemaliza hicho kipengele cha pili, tuone sasa kipengele cha tatu ambacho kinazungumzia juu ya madhara kwa wanaume yatokanayo na unyanyaswaji wa majumbani, ikiwa ni kiini cha mada yetu ya leo. Unyanyaswaji wa majumbani kwa wanaume husababisha madhara makubwa kwa mhusika binafsi, familia na jamii kwa ujumla. Madhara haya yanaweza kuathiri afya ya mwili, afya ya akili, ustawi wa kihisia, hali ya kijamii na hata maisha ya kiroho. Kwa sababu jamii nyingi hazikubali wazi kuwa mwanamume anaweza kuwa mnyanyaswa, madhara haya huongezeka kwa ukimya na kukosa msaada. Katika kipengele hiki tutaona mambo yafuatayo au madhara yafuatayo. Kwanza, madhara ya kisaikolojia. Mwanamume anayenyanyaswa mara kwa mara hujengeka katika hali ya hofu, huzuni, upweke na kukata tamaa. Hali hii humpelekea kwenye msongo wa mawazo, mfadhaiko wa akili na hata kujiingiza katika vitendo vya ulevi katika baadhi ya matukio. Kwa kuwa wanaume wengi hawazungumzi waziwazi hisia zao kama walivyo wanawake, huumia kimya kimya hadi hali ikiwa mbaya zaidi. Wengi hujikuta wakipoteza hamasa ya maisha au kuacha kazi, biashara na wajibu wao wa kifamilia. Mwanaume anaweza hata kushindwa kujiamini tena kama baba au mume kutokana na kudhalilishwa mara kwa mara ndani ya ndoa yake. Madhara mengine ni juu ya kimwili. Ingawa si kawaida kuripotiwa, baadhi ya wanaume hupata majeraha kutokana na kushambuliwa kimwili na wake zao. Majeraha haya yanaweza kuwa makubwa au madogo, lakini mara nyingi hufichwa kwa sababu ya aibu. Kuna matukio ambayo wanaume wamepata au wamepoteza pia uwezo wa kufanya kazi na hata kupata ulemavu wa kudumu kutokana na unyanyasaji wa kimwili. Madhara ya kijamii na kifamilia. Unyanyasaji humvunjia mwanaume heshima katika familia na jamii. Anaweza kushindwa kujihusisha na jamii kutokana na aibu au hofu ya kubezwa. Pia unyanyasaji huathiri mahusiano ya mwanaume na watoto wake. Watoto wanaweza kumwona baba yao kama dhaifu au kutokana na heshima yake kama baba inapungua katika familia hiyo. Zaidi ya hayo, familia inashuhudia unyanyasaji. Zaidi ya hayo, familia inayoshuhudia unyanyasaji wa namna hii hujengeka katika mazingira ya hofu, vurugu na ukosefu wa amani. Watoto wanaokulia katika mazingira haya au ya namna hii ya unyanyasaji wa baba wa familia hujifunza kupokea au kuendeleza tabia za unyanyasaji baadaye. Madhara ya kiroho.
Katika mtazamo wa kiroho, mwanaume anayenyanyaswa mara kwa mara hupoteza amani, hupoteza matumaini, si tu kwa mwenzi wake bali pia kwa Mungu. Anaweza kujiuliza maswali magumu kama vile, kwa nini Mungu anaruhusu haya yatendeke? Hii husababisha hali ya kupoa kiimani, kususia ibada au hata kutengana na jamii ya waamini, na wengine kujihisi kuwa na hatia isiyo ya msingi, kana kwamba wao ndio chanzo cha mateso hayo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na radio washiriki Mbiu sauti ya Faraja Kagera, tuone kipengele cha 4 ambacho kinaongelea zaidi mafundisho ya Biblia Takatifu juu ya unyanyasaji. Biblia ni mwongozo wa maisha ya Kikristo, inafundisha juu ya upendo, heshima na haki ndani ya familia. Ingawa haitaji moja kwa moja kuhusu unyanyasaji wa wanaume majumbani, lakini mafundisho yake yaweka msingi wa kimaadili wa kiroho inayokemea unyanyasaji wa aina yoyote, iwe kwa mwanaume au kwa mwanamke. Tutaona mafundisho hayo kama ifuatavyo. Kwanza, heshima ya mwanadamu ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamke na mwanamume aliwaumba. Kifungu hiki kinaweka msingi kwa mwanaume au kwa mwanamke kuwa ni sawa mbele za Mungu kwa hadhi na utu. Kumbe kumdhalilisha mwanaume ni kukiuka sura ya Mungu ndani yake. Hivyo unyanyasaji ni kudharau kazi ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Pili, usawa wa kijinsia katika Kristo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 3 aya 28. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru, hapana mwanaume wala mwanamke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Mpendwa msikilizaji, kifungu hiki kinaweka bayana kuwa hakuna anayestahili kutendewa dharau au ubaguzi wowote. Wote ni sawa ndani ya Kristo. Hivyo unyanyasaji wa majumbani, hata uwe dhidi ya wanaume, ni kinyume na usawa huu. Fundisho la tatu ni juu ya wanaume na wanawake wapendane kama miili yao. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya 28 hadi 29. Vivyo hivyo waume wapendeni wake zenu kama miili yenu wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hapana mtu aliyechukia mwili wake wakati wowote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo. Kumbe unyanyasaji wa majumbani kwa wanaume ni kinyume na mafundisho ya Biblia na unapaswa kushughulikiwa kama dhambi dhidi ya agano la upendo, dhambi dhidi ya utu wa kibinadamu na mapenzi ya Mungu. Baada ya kuwa tumeona kipengele hicho cha 4, sasa tuone mafundisho ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki kuhusu unyanyasaji wa majumbani mintarafu mada yetu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ni muhtasari rasmi wa mafundisho ya kanisa juu ya imani na maadili. Ingawa haizungumzii moja kwa moja kuhusu unyanyasaji wa majumbani kwa wanaume, bali inatoa mafundisho ya kina kuhusu heshima ya mtu binafsi, hadhi ya ndoa, haki za kibinadamu na wajibu wa wanandoa. Mafundisho haya ni kama ifuatavyo. Heshima ya binadamu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1700.
Hadhi ya binadamu ina mizizi katika kuumbwa kwake kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Kumbe mafundisho haya yanasisitiza kuwa kila mtu, mwanaume au mwanamke, anayo heshima ya kiasili isiyoweza kuondolewa kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kumbe kumdhalilisha mwanaume kupitia manyanyaso au ya kimwili au kisaikolojia au kihisia ni kuvunja hadhi hiyo takatifu na kukiuka maadili ya Kikristo. Fundisho jingine ni juu ya haki za binadamu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1931. Inasema heshima ya binadamu inadai kwamba jamii zitengeneze mazingira ya kijamii yanayowawezesha watu kutimiza wito wao wa kimungu. Kumbe kumnyanyasa mwanaume ni kumzuia kuishi kwa utimilifu wake kama mtoto wa Mungu, kama mume au baba wa familia. Jamii na familia zinatakiwa kulinda mazingira ya haki, usalama na heshima kwa wote bila kujali jinsia. Fundisho la tatu ni juu ya ndoa na familia. Agano la ndoa ni ushirika wa maisha yote kati ya mwanaume na mwanamke unaolenga faida ya wanandoa na uzazi. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1601. Pia Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1643 inasema wenzi wa ndoa wameitwa kumheshimu kila mmoja na kupendana kwa namna ya kipekee. Mpendwa msikilizaji, ndoa haitazamii kuwa uwanja wa mapambano au manyanyaso, bali ni mahali pa kusaidiana, kuheshimiana na kujenga ushirikiano wa kiroho na kimwili. Mwanamke anayemnyanyasa mume wake anavunja agano la ndoa mbele za Mungu. Fundisho la nne ni dhambi ya kudhulumu au kutesa. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2297. Kufanya mateso ya kimwili au ya kiakili ili kumdhalilisha mtu ni kosa kubwa la maadili. Kumbe unyanyasaji wa majumbani, iwe ni wa mdomo au wa kimwili au wa kisaikolojia, ni aina ya mateso yanayomdhulumu mtu utu wake. Hii ni dhambi mbele ya Mungu. Hivyo kanisa linawataka waamini kuepuka kila aina ya ukatili. Fundisho la tano ni juu ya kuheshimiana katika familia. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2220. Wazazi na watoto wanapaswa kusaidiana ili kukua kwa hekima na neema mbele ya Mungu na watu. Kumbe hali hii inahusu familia kwa ujumla. Ikiwa mume ananyanyaswa, familia haiwezi kuwa mahali pa malezi mema. Hivyo unyanyasaji wowote huathiri sio tu wahusika wawili, yaani baba na mama, bali hata watoto na jamii nzima kwa ujumla. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na Radio Washiriki Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inahimiza heshima, haki na usawa ndani ya ndoa. Inalaani dhambi ya unyanyasaji wa kila aina, iwe inatoka kwa mwanamke au kwa mume. Kumbe mwanaume anaponyanyaswa, ni wajibu wa jamii na kanisa kusimama kwa ajili ya haki yake kwa watoto wa Mungu, kuwa kwamba ni mtoto wa Mungu na pia ni baba wa familia. Kumbe baada ya kuwa tumeona hicho kipengele cha tano, basi tuone mafundisho ya mababa wa kanisa kuhusu unyanyasaji wa majumbani. Mababa wa kanisa ni viongozi wa kanisa walioandika na kufundisha juu ya imani, maadili na maisha ya Kikristo. Ingawa hawazungumzii moja kwa moja hili swala la unyanyasaji wa majumbani kwa wanaume kama tunavyolifahamu leo hii, lakini mafundisho yao juu ya ndoa, heshima na haki yanaweka msingi ya kulaani aina zote za manyanyaso katika familia, iwe kwa mwanaume au mwanamke ndiye mnyanyaswaji. Mafundisho yao ni kama ifuatavyo. Mtakatifu Agostino wa Hippo aliyeishi kuanzia mwaka 354 hadi mwaka 430 kabla ya Kristo. Katika homilia zake juu ya ndoa na familia, Agostino anasema, ndoa ni agano la upendo, si uwanja wa ukatili. Katika upendo hakuna anayepaswa kufanywa mtumwa na mwingine, bali washirika wa neema. Mpendwa msikilizaji, kauli hii inaonyesha wazi kuwa ndani ya ndoa hakuna nafasi ya manyanyaso. Upendo wa ndoa unapaswa kutengeneza usawa wa heshima na kuondoa tabia ya mwanandoa mmoja kuwa mnyanyasaji. Mwanaume anayeteswa na mke wake anakatiliwa nafasi yake ya msingi ya kuwa mshirika wa amani na upendo ndani ya agano la ndoa. Fundisho jingine katika hawa mababa, Mtakatifu Yohane Chrysostom katika mahubiri yake juu ya ndoa anafundisha heshima na upendo ndani ya ndoa ni kama damu na moyo wa mwili. Ikiwa vinaondolewa, familia hufa kimaadili. Kulingana na mafundisho haya, unyanyasaji wa aina yoyote huondoa heshima na upendo, hivyo huharibu msingi wa familia. Hata kama mwanaume hasemi, maumivu yanayompata kimya kimya ni sawa na kudidimiza moyo wa familia. Mtakatifu Basili wa Kaisaria, yeye aliishi kuanzia mwaka 330 hadi 379 kabla ya Kristo. Katika barua zake kwa waamini anaandika kwamba dhambi ya dhuluma ndani ya familia ni mbegu ya uharibifu kwa kizazi chote. Anasisitiza kuwa unyanyasaji wa ndani ya nyumba hata kwa mwanaume ni mbegu ya maumivu ya familia nzima. Huathiri watoto, jamii na jamii ya waumini wote. Hivyo Basili anatufundisha kwamba kwa kila aina ya ukatili wa majumbani ni shambulio kwa mpango wa Mungu juu ya familia. Mpendwa wa msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kristo Nyumbani Mwako na Radio wa Shiriki Mbio Sauti ya Faraja Kagera, tuone sasa suluhisho la unyanyasaji wa wanaume majumbani. Unyanyasaji wa majumbani dhidi ya wanaume ni tatizo la kimya linaloathiri afya ya akili, afya ya mwili ndani ya ndoa na jamii kwa ujumla. Kutatua changamoto hii kunahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa watu binafsi, familia, kanisa na serikali na jamii kwa ujumla. Kwanza, elimu na uhamasishaji wa umma. Watu wengi huamini kuwa watu wengi hawaamini kuwa wanaume wanaweza kunyanyaswa. Jamii au jambo hili jamii linalofanya waathiriwa kunyamaza. Hivyo elimu kwa jamii nzima, hasa mashuleni, makanisani na kwenye vyombo vya habari ni lazima itolewe ili kutatua changamoto hii. Pia wanandoa wafundishwe heshima ya ndoa, usawa na namna ya kuwasiliana kwa amani bila kutumia ukatili ndani ya familia. Fundisho la tatu, ushauri wa kiroho na kisaikolojia.
Kanisa kupitia mapadri, watawa na waelimishaji wa familia linapaswa kuendelea na utaratibu wa kutoa ushauri kwa wanandoa, kwani mwanaume aliyedhulumiwa anahitaji kusikilizwa bila kuhukumiwa. Anahitaji kusaidiwa kupata uponyaji wa ndani kupitia maombi, mafundisho ya kiinjili na usaidizi wa kitaaluma ya kisaikolojia. Tatu, kuimarisha sheria ya mifumo ya kisheria. Serikali kupitia vyombo vya sheria na haki inapaswa kuhakikisha kuwa wanaume wana haki sawa ya kulindwa dhidi ya unyanyasaji. Kuwa na dawati maalum katika vituo vya polisi, hospitali na taasisi za haki kwa ajili ya wanaume walioathirika. Vyama vya utetezi wa haki za binadamu vinapaswa kuhusisha jinsia zote kwa usawa, si kulenga wanawake peke yake. Nne, ushirikiano na familia na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Familia, majirani na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ziwe mahali pa usaidizi, si kubeza mwanaume anaponyanyaswa. Tano, uwepo wa programu na za upatanisho wa kisheria hasa katika hili swala la unyanyasaji. Wanandoa waalikwe kuhudhuria semina, mafungo ya ndoa na warsha za mawasiliano ya ndoa ndani ya familia ili kujifunza jinsi ya kutatua migogoro bila manyanyaso. Na mwisho, mafundisho ya kiimani yafikiwe kwa vitendo. Kumbe kanisa lihubiri kuhusu unyanyasaji kwa pande zote mbili, wasiegemee au wasikomee kusema kwamba ni kwa wanawake peke yake, kumbe hata wanaume na wenyewe ni waathirika. Mpendwa wa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na radio ya washiriki Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, suluhisho la unyanyasaji wa majumbani kwa wanaume halihitaji mabadiliko ya kijinsia tu, bali mabadiliko ya kiutu, kiimani na kimaadili. Wakati umefika kwa jamii na kanisa kuliona tatizo hili kwa macho ya huruma, haki na neema, ili kuwaponya wanaume wengi waliovunjika kimya kimya. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, hadi kufikia hapa ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nami tena siku nyingine, muda na wakati ilivyo siku ya leo. Ulikuwa nami Frateri Daudi Samuel Masumbuko wa Parokia Yesu Kristo Mfalme, Nyanda Kubwa, Jimbo Katoliki la Geita, unayesoma Seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Ikiwa una maswali, maoni au ushauri, naomba utuandikie ujumbe wako mfupi kwa maandishi kwenda namba 07 34 06 99 67 au 0756 47 81 79. Tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, msaada wa daima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Familia, familia, familia bora yenye hofu ya